So tangu umeingia Mataitas bana, magoma yamekuwa yanatolewa, afu yani huko mtandaoni comments ni wa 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 wa. Hivi hiyo neno wa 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 ilitoka wapi?
Ah, baba, hiyo nimezuka tu yani. Yaani niliuaga kabla sijaanza kuchana uwaga lazima niseme hivyo kwa sababu najitengenezea kwanza. Unajua huwezi imba tu ghafla. Lazima kwanza niseme hata jia.
Okay.
Sasa mimi ndo nimetafutiaga nikaona bora hii hapa hivi nafaa hii wa baba. Ndo misemo yetu hiyo sasa hivi hata kwenye mangoma yote lazima nitangulize.
Okay, hebu ichape hapa live au ile imeshatengenezwa kabisa, nini imetulia mahali kwamba kila ngoma ukiingia studio ukirekodi inachukuliwa ile ambayo imeshatengenezwa inawekwa, au ikoje? Hebu ipige hapa tuisikie kweli ni yenyewe.
Wa wa wa.
Ah, nakubali ndio yenyewe ndugu yetu bana. Mimi nikajua ishatengenezwa ikawekwa pembeni bana. Okay, but then kwa upande wa MOPA LEE, umeingia Mataitas, of course ngoma kama nilivyotangulia kusema awali, ngoma zimetoka zimeonekana pia, zilianza audio zote, lakini sasa hivi ndio umeachia video moja hiyo ya Mataitas na nini. So ukijiangalia tangu umeingia Mataitas mpaka sasa hivi uko wapi?
Ah, isitokea nimeingia Mataitas. Sasa hivi niko kwenye stage kubwa sana, stage ya juu.
Okay.
Yaani hata ile stage ya mwanzo kipindi niko na crew nyingine ile yani ilikuwa sio kama hii stage ambayo niko sasa hivi hapa.
Okay.
Kwa sasa hivi nia nimezidisha nia kushinda zamani.
Okay.
Yaani nimekuwa na userious.
Okay.
Ndio maana unakuta perfect, yani ngoma ziko perfect sana, si ndio?
Zimenyoka.
Zimenyooka.
Sema ngoma zako nyingi bana, mimi naona yani ukiingia kwenye comment ni warembo warembo tu na nini pale, unakuta jamani mimi MOPA LEE, jamani MOPA LEE, yani mara wawaza kutosha. Hivi wale watoto kwa hata ushe kusarandia maelekezo yoyote au ikoje?
Hamna bana, ni unakuta ni mafansi tu, yani kama nyota nimewaka tu.
Sema nyinyi wasanii unakuta bana, okay, watoto ndio wamejiweka kwenye 18. Acha tufanye mambo.
Hamna bana, wale ni mafansi zangu bana. Si unajua?
Okay.
Yaani mtu akushabikia sio lazima awe mpenzi wako au nani. Yaani mtu anakubali tu kutoka moyoni.
Okay.
Ase.
Okay, mimi nakutana nao sana, wengine wananiambia bana, mimi natamani kumuona MOPA LEE au hivyo yani na nini. So kwa pamoja hapa leo ndo for the first time pia unafanya interview hapa Mnazi. Mimi natamani uambie neno moja mafansi zako wote ambao wanafuatilia ngoma zako, wanakufuatilia wewe kama MOPA LEE.
Sawa sawa. Yaani mimi mafansi zangu wote, makanali na masoja, yaani nawajumuisha pamoja wote na masista zangu nani wote. Mimi nawakubali sana. Yaani kupita maelezo. Yaani siku hata nikiwa tajiri lazima niwamwagie hata hela jamani ya Arusha. Na sehemu zingine zote. Walipo kuwepo mashabiki zangu aise. Mimi hapa hivi jinsi wanavyonisupport. Aise mimi yenyewe nikifika mbali lazima nisupport haswa. Mimi nitakuwa yani mtu wa tofauti sio kama wao wengine. Yes.
Sema mnasemaga hivyo afu ikifika sasa hapo tayari MOPA LEE bana ana mjengo huko, si gorofa wa B, si B3 B4 huko. Kio bana MOPA LEE, mimi nilikusupport. Ah, mimi sikujui.
Hamna bana, yani mimi hapa hivi nachokiongea na lazima nikitekeleze kwa sababu nimesha hapa, nimekulaga kiapo yani. Mimi mafansi zangu mimi nawakubali kushinda wanavyonikubali.
Okay.
Ndio maana unanikuta hata ukinikutana na mimi ukinipa hai siwezi hata kuitikia hata kama niko kwenye situation gani yani. Nasimama kwanza na kupungia, si ndio?
Si ndio?
Bali yoyote.
Hiyo ni bahati.
I say, ni bahati kukutana na fans wako I say.
Okay. Sawa, haina neno bana. Turudi kwa Nigga C kwa sababu bado tuko na story mingi sana, kwa hiyo tutakuwa tunahama yani kwa Nigga C, kwa MOPA LEE, kwa Nigga C, kwa MOPA LEE, ili tuhakikishe wote tunawagaragaza afu watuelekeze ambavyo inatakiwa vielekezwe, si ndio? Nigga C mzee wangu, hivi ile ngoma ya Mataitas ilikuchukua muda gani mpaka kuikamilisha?
Muda mchache sana. Muda mchache. Unajua kipindi tunaanza game kipindi tukiwa watoto ndio ilikuwa kuna ugumu wa kusema unaandika mashairi, kutunga idea, ni kama vile shuleni. Ukienda kuanza kusoma utaanza kusoma I O U B B bado ukishazijua. Ukipewa kitabu na kisoma ni kama hisabati ambao unaambiwa ili ufaulu hesabu kila siku lazima ufanye. Kwa hiyo ni kitu fulani tu simple, sababu unaambiwa muziki ni hisia. Pale unapokuwa unawaza sana kuandika vitu na ndio watu watakavyowaza sana kuelewa hicho kitu chako. Lazima kitu kiwe kirahisi, kiwe kiko katika mantiki ya age zote waweze kukariri kwa wepesi zaidi. Kwa hiyo haikuchukua muda kihivyo. Ni muda mchache tu kitu kilikuwa kiko pale. Mopa mwenyewe hakuchukua muda kihivyo.
Okay.
Sababu Mopa alivyoingia studio dakika 25 hajapita dakika 20. Kashamaliza kila kitu.
Na imekuwa ni rahisi pia kwa watu kukariri kushika, kwa sababu pia mistari inatiririka tu kama maji ya mto Kirakira, umeshaona?
Ndio.
Kwa hiyo zamani ulikuwa mtu unachukua muda kwa sababu utaandika mistari kipindi hamna studio, hamna uwezo wa kurekodi, studio ziko chache. Unaweza ukakaa ukaandika mistari ukaenda kuimbia mabraza zako au wauni tu maskani wanakulazwa mashada nini. Yule dogo imba, unaimba unakaa hata miaka mitatu ndio unaweza kurekodi. Lakini sasa hivi uwezekano wa kurekodi upo, uwezekano wa kuandika upo, muda wa kufanya upo. Kwa hiyo haiwezi kumchukua mtu muda mrefu kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Mataitaz watu wajue tu ni kwamba ubunifu ni mkubwa na kazi ilikuwa ni rahisi sana.
Okay.
Kama vile kumsukuma mlevi tu kwenye mtaro wa Ngarenaro.
Unaona ni chapo toka kadondoka.
Haraka. Chapo haraka.
Chapo kwa haraka. Bana, mimi natoa hongera nyingine sana bana. Goma ni kali na mmeliandika fresh kabisa, lakini natamani kufahamu changamoto ambayo wewe kama msanii unakutana nayo. Unatoa ngoma mbili alafu zote inatakiwa uzifanyie promotion sawa kabisa. Una hii hapa video Mataitas, lakini pia una Washaburungu, sio umeelewa? Naona yani hata kwenye promotion zako yani umepandisha hii bana, watu tu support bana, Washaburungu inakuja bana, watu tu support Mataitas na nini. Ugumu gani ambao unaupitia kwenye kusupport ngoma mbili ziende kwa pamoja?
Bana, as long as tuko kama team, as long as tunasapotiana, inakuwa hakuna ugumu. Kwa sababu ndo maana sisi tuna kauli mbiu yetu tunakwambia point kila ubeti. Point. Kwa hiyo kila tunachofanya sisi hatubahatishi kwamba eti tutatoa hichi ni kizuri kushinda hichi na tutatoa hichi kitaenda kushinda hichi.
Kila ubaya.
Hapana, ingekuwa tunabahatisha na tuna wasiwasi basi tungekipa muda, kwa sababu kama Mataitaz ilitoka ikaenda hewani, Washaburungu tukaja tukaitoa tu challenge ile ikaenda pia. Wakati challenge ya Washaburungu inaenda tukapiga kichupa cha Mataitaz. Wakati tunaachia Washaburungu labda leo tukashinda kesho, kesho kutwa tukaachia video ya Mataitaz, kwa sababu tunajiamini kwamba Mataitaz ni ngoma kali, Washaburungu pia ni ngoma kali na ni idea ambazo watu wanazihitaji katika muda. Na ndio maana umeona hata ukiingia kwenye mitandao kule Mataitaz imeenda sana. Kuja kuachia Washaburungu pia ikaenda sana. Umeona wakati tumeachia Washaburungu hatukuachia kama official, tuliachia kama kionjo tu. Baada ya kile kionjo kwenda sasa, tukafanya video ya Mataitaz, lakini kabla ya kuachia video ya Mataitaz sasa tukaachia official sa audio ya Washaburungu. Baada ya kuachia official audio ya Washaburungu, muda wa kutoa Mataitaz video ulikuwa tayari pia. Kwa hiyo sisi hatujacheleweshewa tu burudani kwa sababu tumevimbiwa mistari, tunajamba tu mavesi. Yaani kila tukiamka ideas ziko mpya. Kwa hiyo tuwape watu burudani tu, maisha yenyewe mafupi.
Okay.
Yep.
Sawa, unasema kuna verse moja inasema bana Mataitas tupo juu. Na kwenye video yenu pia ya Mataitas of course wakati mnasema Mataitas tupo juu, na kweli mlikuwepo juu. Ila pale juu bana behind the scene ilikuwa ni kamzozo sana, ni gasi kufika pale juu. Ila mwanangu Mopa Lee ilikuwa ni chapo kwa haraka, yani kama nyani fulani tu hivi dan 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 kafika zake pale juu.
Chapo.
Mzee tu vipi, shida ilikuwa ni nini asi hapa kufika pale juu?
Mopa Lee alikuwa ashajiandaa. Mimi nilikuwa sijajiandaa kwa sababu anajua, kwa sababu unajua unaambiwaje, Waswahili wanakuambia ukitaka kuruka agana na nyonga, au sio?
Yeye alikuwa anajua location. Yeye shaga na naye.
Wakati alishaga wakati ile idea inakuja watu wapande juu, mimi nilikuwa nampiga mastori tu huku hivi. Nikamwona hapo sasa wewe panda hapo. Nikiangalia hivi juu, hey, namuona Mopa Lee pale juu. Hii kafikaje huku?
Unataka kuaga nyonga, nyonga iko Sanawari.
Nikaisi nyonga iko Sanawari, umeona? Nikasema au Mopa Lee kapewa ngazi nini? Nikashanga na bwana unapanda hapa baba. Unapandaje? Nikamwambia mimi sipandi hii clip ya hapa. Mopa apige mwenyewe. Nikamwambia lazima mpande muonekane wote pale juu maana ndo Mataitaz. Kwa hiyo all in all nilikuwa nakwambia support ya kutosha. Tuko na mabrothers pale, watu wana nguvu yao na kula masamaki ya kuchemsha daily. Nikachukuliwa tu papa hapa hapa nikapanda. Lakini sasa sana naishilia pale. Watu walicheka sana.
Ukiachana na ile changamoto ya kupanda pale juu, ni changamoto gani nyingine wakati mnarekodi Mataitas video unahisi uliipata ukasema dai sasa mbona bonge moja la changamoto?
Changamoto haikuwa kubwa. Ila changamoto kwangu ilikuwa namuonea huruma Mopa ndugu yangu. Kwa sababu tulikuwa sehemu moja na baridi sana. Location ya pili. Alafu tulipofika pale location ya pili sasa kama saa 5 usiku. Alafu Mopa anaambiwa alale kwenye majani. Amevaa, ilikuwa ni pensi, amevaa t-shirt kidogo ya Mataitaz na mvua ilikuwa imenyesha. Imagine kwamba pale chini kuna maji na baridi, afu director anakuambia kila saa itabidi urudie.
Mambo na kuloa.
Upige tena hivi, afu kaa hivi tena. Mopa akasema jamani nitakuja nikafanya baridi. Ile ilikuwa ni changamoto kwangu. Natamani, yani nilikuwa natamani mimi ndo ningepewa ile clip Unajua ile, lakini ndo kapewa yeye, unajua ile kitu kama mlezi.
Hapo unasimama kama mlezi sasa, yani mlezi.
Sasa unajua ile ukiwa baba au mama ukimwona mtoto hata ajala roho inakuuma, uko razi, yani bora usile. Kwa sababu nakumbuka mimi marehemu mazangu aliwahi kunihadisia kipindi wakiwa kijijini kwao, mama yao mzazi ilikuwa sometimes hamna chakula, lakini watoto ambao ndo wao sasa wanateseka njaa. Kwa hiyo mama inabidi abandike maji. Yale maji akishabandika anaambia watoto ndo napika chakula hivyo. Kwa mnakuwa mnakaa pembeni chakula kiive. Yale maji yanaenda yanaenda yanaenda, yakifika nusu mama yangu anambia bibi yangu sasa naongeza tena maji. Kwa wale wakati wanasubiria maji yapate moto chakula kipikwe, wakujua wamelala mpaka asubuhi. Kwa hiyo nilikuwa kama mlezi pale, ilikuwa ni changamoto kwangu, nikasema da, nilikuwa na imagine kwamba zile sweta tulizovaa location ya kwanza ndio tungepewa huku. Pale singemsumbua sana, maana angalau ndio maana alikuwa akitoka pale akija vidogo tu kashafunikwa na makoti.
Okay.
Lakini hakuna changamoto nyingine yoyote kwa sababu ukiwa location pia tulienjoy, tulifanya, ilikuwa hamna kugombana, hamna kukwazana. Director mwenyewe alikuwa ni mtu mwenye kauli nzuri, mpole, anakuelekeza. Kwa hiyo all in all ilienda sawa tu, ni ile mvua ndio ilikuwa changamoto na baridi kwetu. Yeah.
Tumuulize MOPA LEE, unaweza kuta wewe ulikuwa unaona kama mlezi unaona ni changamoto. MOPA LEE, hivi kweli pale kwenye kulala pale chini kwenye ndo video inavyoanza bana. Mwanzo tulikuwa na nini, alafu kama tunadondoka hivi tunasimama. Baba, ilikuwaje?
Baba kwanza pale kwenye ile ukoka kulikuwa kuna maji yanatembea yani. Yalikuwa usawa fulani hivi. Yaani kitendo nimelala tu hivi kwanza nililowana mgongo. Mgongo wote umeloa. Alafu sasa mara moja nilifanya hivyo kama mara nne hivi.
Okay.
Yaani pale nilikuwa naona naganda kabisa. Nilikuwa nikiachwa hivi kuna muda kidole kifanya hivi haifanyi kazi. Na baridi ya usiku ni mbaya kushinda ya mchana. Baridi ya usiku ni kali zaidi.
Okay.
Yaani katika changamoto ile ni changamoto kubwa.
Okay.
Kwanza niliumwa ile siku ile, kesho yake nilisikia homa homa kabisa.
Okay. Kwa kumbe watu wasije wakaona kideo ni kikali, ila kuna watu huko nyuma, watu wameumwa.
Baba watu waliumwa sio kimbea.
Okay.
Mvua ilikuwa kali ile siku, alafu na ile ukoka ulikuwa una maji mengi sana.
Okay.
Ilikuwa kama vile yani ushaona kama unarowekwa kwenye maji ya mvua.
Kulowekwa na kuchomolewa.
Ni noma.
Okay.
Aje ile changamoto kubwa. Kwa hiyo video zina changamoto mingi sana. Usione video yani ya mtu imekuwa kali hivi, yani amepitia mengi mpaka kutoa hiyo video yake.
Okay. Okay.
Brother.